Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutafuta mkutano zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya Mange Kimambi kuwa ameposti kile kionjo cha wimbo ambao mwanadada ABBYCHAMI alikuwa ameshirikishwa na Marioo, lakini akawa verse yake imefutwa na akawekwa Mwamba King Kiba. Sasa watu wengi kweli wametokea kupenda ule wimbo na kusema kwamba jamani, ule wimbo ungekuwa ni mzuri zaidi kama angeimba ABBYCHAMI, kwa sababu ukisikia tu jinsi ambavyo ABBYCHAMI anaimba wanasema kwamba kwa kweli wimbo ulikuwa ni mzuri mno kama ungebaki hivyo hivyo. Lakini sasa kwa sababu aliambiwa kwamba endapo kama alivyosema Mange Kimambi, endapo utatoa wimbo na ABBYCHAMI basi ujue hutopewa utelezi kamwe na binti yangu, lakini pia na binti akakazia, sitokupa utelezi hata siku moja. Utelezi maana yake ni nini? Utelezi ni penzi. Walimwambia kwamba endapo utafanya hivyo basi hautopata penzi kutoka kwa Paula.
Oh, oh, yeah. Oh, oh, yeah. Penda sana mimi nataka wale wanasema kwamba utaniacha wanune.
Sasa Mange Kimambi amekuja kuposti huo wimbo akasema kwamba jamani, amkeni, kazi mlionituma nimewafanyia. Tumeipata original version ya nyimbo ya Marioo aliyofanya na featuring na ABBYCHAMI na baadaye kumtoa kwenye nyimbo na kumweka Alikiba baada ya Paula na mamake kumtishia kuwa akitoa huo wimbo na ABBYCHAMI basi hawatompa utelezi tena. Akamwambia kwamba ABBYCHAMI, be strong toto, Mungu atakusaidia, utafika mbali. Kuna siku huyo Marioo atakuja kukuomba featuring, wanataka kukuzima na kukuharibia kilia yako. Tupo sisi tunakusapoti. Sasa toa nyimbo mpya waone support ulionao bila huyo Marioo wao. Wamempotezea muda wa mtoto wa watu na wa kukaa chini na kutunga verse yake na kuingiza sauti, afu mwisho siku wakampotelezea mbali. Sasa Watanzania wengi wanakuja kusifia kwamba jamani, hii ngoma ni kali kweli kweli, wangeiacha tu wasiifute. Wasema watoto wenyewe hawajui kuimba. Wasema nilishangaa hii song inatakiwa sehemu hiyo aimbe dem. Sasa nikashangaa naimba Alikiba. Kiukweli ngoma angefanya na huyo ABBYCHAMI ingenoga zaidi ya hapo. Mali watakazogawana wanandoa baada ya kuachana. Okay, wasema kwamba alituimbia kidhungu sana tusingemuelewa. Hii mbona ndio kama ingekuwa kali zaidi jamani. Nakupenda sana dada Mange, nakupenda bure. Sasa kama nitasema kila kukicha kipaji cha ABBYCHAMI hakuna atakayeweza kukizima. Huyu mwanamke anajua kuimba, halafu ni talented kweli kweli, yani muziki uko damuni. Dada wa taifa hujawahi kutuangusha kabisa. Yani wewe upewe maua yako kabla haujafa. Yani TZ iko mikononi salama kabisa. Yani Damange, kukupenda ndo kitu mimi nakijua. Maskini inauma sana, yani mtu ukeshe unaumiza kichwa, halafu mtu anakuambia anakuja kufuta vesi yako. Mimi nitalia na wewe siku zote. Kama ukiamua kunifanyia hivyo basi nitalia na wewe kweli kweli. Yani inauma sana. Wasikwamba huyu dada anaimba nyie ni hatari, ila ngoma ni kali du, ABBYCHAMI anaimba balaa. Wasema alafu ilikuwa ni bonge moja la hit song, tena bonge la nyimbo. Nyimbo ilikuwa ni kali mno. Hii ndo kali zaidi kuliko hata alivyomshirikisha Alikiba. Wasa kwamba jamani, tuweke kionjo cha nyimbo ndo tu download jamani. Wasema aisema Kimambi, shikamo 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 shikamo, umeua. Kuanzia leo na kuamini mazima na nitakuwa chawa wako tena kindakindaki, maana unatupa na vitu ambavyo ni vya ukweli na vya kueleweka. Kumbe Marioo ni mpuzi hivi. Yaani wimbo ulikuwa ni mzuri kiasi hiki alafu anaenda kutoa na Alikiba. Kwa nini asingetoa tu na ABBYCHAMI lolote litokee? Yaani unaacha kufanya kazi na msanii ambaye yuko vizuri, unathamini mapenzi. Nimekudharau kuanzia leo na huenda nikaacha kushabikia tena. Wasema hapa mimi namshauri ABBYCHAMI aachie hivyo hivyo kipande chake. Wasema kwamba nyimbo ilikuwa ni kali sana kama angefanya na ABBYCHAMI, lakini kwa sababu ya ujinga eti anafanya kazi na Alikiba. Sasa Alikiba ni msanii gani kwa sasa? Wasema ingekuwa ni kali mno hii ngoma, sema tu mwanaume ni mpumbavu. Sema du, nasikia uchungu sana da, ngoja nikeshe tu jamani. Karibuni chimbo, tuweze kuenjoy. Wasema kwamba jambo Mange niunge kwenye okay. Wasema kwamba Mungu atamlipia tu, hata hakuna kumshusha, aliyepewa kapewa, hakuna wa kutengua kauli ya Mwenyezi Mungu. Acha kutuchanganya, kwani hawajawahi kuimba pamoja. Wasema sasa Kwani si nyimbo ni ya Marioo, kutolewa au kuwekwa sio kesi jamani, yeye hayamuhusu. Yaani Marioo akiamua kumtoa anamtoa, au akiamua kumweka anamweka pia. Wasema my best romantic singer katika dunia hii kwa sasa ni ABBYCHAMS. Nafikiri katokea labda sayari nyingine, sio hii ya dunia yetu. Wasema eti hawatompa utelezi, nimecheka kuliko yani Mange una shida wewe. Wasema kwamba utelezi unafarakanisha ndugu na jamaa. Wasema jamani, mimi nampenda huyu dada, ana sauti nzuri sana. Da, mbona tamu sana kuliko hata hiyo ya Alikiba ambayo ameimba, tena ameimba ovyo ovyo tu. Wasema kwamba alipeleka ngoma TikTok ikahiti kuliko original Dadek. Yaani huyu Paula na mamake wanalaana kweli kweli. Mwanamkatili maisha ya mtoto wa watu kwenye mziki. Jamani, hadi nimejisikia vibaya uchungu, ila so kujifungua. Yaani naona raha hadi machozi yananilenga. Mtoto ana sauti nzuri sana. Mungu atamtendea tu na atambariki, atatoka hapo alipo. Da jamani, awe mvumilivu tu, one day yes, God always is a great. Hawezi mwacha wala asisononeke, asijisikie vibaya. Dada kama dada siku ukitoa yako ndo nitaamini kuwa na wewe pia una kipaji cha kuimba. Basi kwamba du, binti ana sauti nzuri huyu. Na nyimbo ilikuwa ni nzuri mno kama ingetoka hii. Basi kama mapenzi haya jamani yanaweza kukufanya ukagombana hadi na wazazi wako kisa tu mapenzi. Wasema eti hawatompa utelezi, eti naye mwanaume akasikiliza kabisa kauli za wale watu akaamua kumtoa mtoto wa watu. Mbona hii ndo kali jamani kushinda hata vesi ya Alikiba. Wasa kwamba Mange, mbona hii ngoma ni kali kuliko hata ya Alikiba. Maskini kaliimba vizuri, wale mademu wa Harmonize ni mashenzi kweli kweli. Wasanii wa Bongo ni washamba wa mapenzi, wanakurupuka kwenye mapenzi, wanahisi ndo kila kitu mapenzi kuliko hata kazi. Wasema dada ni moja tu, ilikuwa ni bonge la ngoma. Wasema kwamba kama vipi Marioo aachie tu na hii original cause ndo nzuri kuliko hata hiyo ambayo ameimba na Alikiba. Sijui mnaelewa kwamba kama vipi afanye tu kuachia hiyo ngoma sasa iweze kutoka rasmi na yenyewe, maana inaonekana ni kali kuliko ambayo ameimba na Alikiba. Kama vipi afanye tu zote aachie, maisha yaendelee kama kawaida. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe kama umetoka hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Endelea kuenjoy taarifa zetu ambazo sisi tunakusogezea mwanafamilia wa 2GETHER Online. See you once you see me again. Ciao.